Naitwa Selemani Kateti, mkuu wa idara ya utumishi na utawala manispaa ya Ubungo. Manispaa ya Ubungo tuna jumla ya wafanyakazi 4,272. Kati ya hao watumishi wa kiume ni 909 tu, kwa maana ya me. Watumishi waliosalia 3,363 hao ni wa kike. Kwa hiyo hapa tuna watumishi wa kike wengi zaidi kuliko watumishi wa kiume. Kwa mwaka jana, kwa mwaka wa fedha ambao tunaendelea nao, wamebadilisha watumishi vyeo watumishi zaidi ya 1,700 baada ya kupata kibali, lakini pia tumepata kibali cha watumishi zaidi ya 255 waliokuwa wanabadilishwa miundo mbalimbali kwenye kada zao. Lakini juzi tumepata kwa mwaka huu wa fedha tumepata tena kibali cha kuwapandisha vyeo baada ya tathmini ambayo tumeifanya jana na leo asubuhi. Tumebaini kuna watumishi wanaokwenda kunufaika na hiyo upandishaji vyeo zaidi ya watumishi 800. Kwa hiyo kwa haraka haraka kwa hiki kipindi cha miaka miwili tunatarajia watumishi zaidi ya 2,600 watakuwa wameweza kupandishwa madaraja na kubadilishwa vyeo kwa nafasi mbalimbali. Hapa Ubungo nimshukuru Mungu, tunajali hayo maslahi ya watumishi, na kila mtumishi mwenye stahiki yake kama ambavyo umezitaja watumishi ambao wamepata ajali mbalimbali, lakini pia tumekuwa tukiwalipa stahiki mbalimbali, nauli za likizo. Mfano, kwa mwaka wa fedha uliopita zaidi ya milioni 350 mkurugenzi aliidhinisha, na kwa mara moja aliidhinisha milioni 200 wakalipwa watumishi wote waliokuwa wanadai malipo ya nauli za likizo. Lakini pia niendelee kuishukuru serikali kuu, tulipata milioni 455 za kulipa nauli au kusafisha mizigo ya wastaafu kwa maana ya walimu na walimu wa msingi na sekondari, na tumeshafanya hivyo na watumishi wote wameweza kulipa. Na tumekuwa tukiendelea kuhimizana wasaidizi wetu sisi wenyewe kwenye management kuhakikisha tunatoa huduma kwa haraka na ipasavyo na huduma iliyokuwa sahihi, ili wateja wetu wasiweze kuhangaika. Kitendo cha kuwahudumia watumishi wa ndani vizuri kimeongeza morali ya utoaji wao wa huduma, lakini kimeongeza mahusiano bora kabisa kati ya watumishi ambao wako kwenye vituo na watumishi ambao wako kwenye level ya manispaa. Kwa hiyo niwaombe, kuelekea sherehe zetu za Mei Mosi, tuna kazi kubwa bado ya kufanya. Bado tunahitaji kuwafikia kwa watumishi wa level ya hapa manispaa, tunahitaji kuwafikia zaidi watumishi wenzetu ambao tunawasupport kwenye facilities. Kwa hiyo niwaombe tutumie hii siku ya watumishi kwa maana ya Mei Mosi kujitafakari, kuangalia wapi tunateleza ili tuweze kuboresha. Nawashukuru kwa kunisikiliza. Haya ni machache kati ya mambo mengi ambayo yanafanywa na Ubungo yetu, na kwa kweli niseme Ubungo yetu ni fahari yetu, na fahari yetu ni Ubungo yetu.